TV Updates.
Kwa takriban bilioni 500 kwenye miradi yote hii ambayo serikali imetuwezesha kwa kipindi hichi cha miaka mitatu. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo serikali imefanya kupitia kampuni yetu, na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuamini na kutuendelea kutupatia hizo fedha.
Tarehe 29 Januari 2025, kampuni ya meli Tanzania TASHICO imepokea ugeni kutoka kamati ya amani na maridhiano kanda ya Ziwa. Wawakilishi hawa wamefika hapa katika kampuni ya meli Tanzania wakija kwa ajili ya kujionea shughuli zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita.
Kwa jina naitwa Alhaji Sheikh Musa Maulid Kalwanyi, ndo mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza. Ama kwa hakika nilichoona ni kitu kikubwa sana. Mambo makubwa yamefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefanya ziara kubwa hii na nimepokea ugeni wa wenye viti wa kanda hii ya Ziwa mikoa tofauti tofauti. Alhamdulillah, kazi nzuri, tunayo mengi ya kueleza. Tumeona kwa macho na kwa vitendo Mheshimiwa Rais amefanya. Tunayo mengi ya kuelezea Watanzania.
Meli hii kimsingi imekwisha kamilika, kilichobaki ni nakshi tu, kwa maana ya vile vitu kama viti, vitanda na vitu vingine vidogo vidogo.
Ninathubutu kusema, Waheshimiwa wenye viti, kwamba hii meli imekwisha. Yaani hii meli tunaweza sasa hivi, kwa sababu yupo captain, yuko engineer, tunaweza tukapanda sasa hivi tukaenda Bukoba, ila tutasimama. Hatutakaa.
Takumbuka mwezi Machi mwaka 2024 meli hii ilifanya jaribio lake la kwanza la mitambo, na hakika kwa siku tatu imezunguka katika ziwa Victoria kwa spidi tofauti na kufanikisha, kwa maana ya kusema kwamba mitambo yote ya meli hii imekwisha kamilika.
Kilichobaki ni kuweka viti na vitanda na furniture nyingine ambao hivyo vitu vimeshaanza kuja. Mzigo wa kwanza umeshaingia bandari ya Dar es Salaam, tunafanya utaratibu wa kuileta sasa Mwanza ili waendelee na kazi. Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya kampuni yetu, pia management na wafanyakazi wote wa TASHICO kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anatuheshimisha, sio kwenye meli hii tu, lakini kwenye miradi mingine ambayo tunaisimamia, kazi inafanyika. Sisi ni mashuhuda ambao tuko site, tunaona kazi inavyoenda kwa kasi na tunaona fedha zinavyoletwa kwa ajili ya kukamilisha miradi. Kwa kweli tuiunge mkono serikali yetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hii meli tulikuwa tumefikisha asilimia 40 tu ya ujenzi wake. Yeye alipoingia mpaka sasa miaka 4 amefikisha asilimia 96 tunayoisema. Lakini isitoshe hata fedha ilikuwa imetolewa asilimia 39 tu. Lakini yeye ameingia sasa hivi fedha ambazo zimeshatolewa kwenye mradi ambao takriban bilioni 113 ni asilimia 94 ambayo imekwisha kutolewa mpaka sasa hivi. Kwa ukiangalia kwa asilimia kubwa sana ni dhana ile ambayo anaisema mwenyewe ya kazi iendelee. Kweli kazi alikuta iko chini sana, lakini ameichukua na sasa imekwenda kufikia hatua hiyo ambayo sasa meli imekamilika. Tumeshafanya majaribio, meli inatembea vizuri. Hata sasa tunaweza tukaingia tukasafiri tukaenda hata Uganda na hii meli. Kilichobaki ni hivyo viti tu na vitanda na vitu vingine vidogo vidogo vya kumalizia ili meli sasa tukabidhiwe rasmi ianze kazi.
Kutoka hapa katika mradi huu wa MV Mwanza, hapa kazi tu katika bandari ya Mwanza Kusini. Mimi ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV ya kampuni ya meli Tanzania TASHICO.
Meli TV Updates.